Yakipiga majeshi. Amen. Naomba sasa tukae. Naomba sasa tukae. Leo ni siku ya ajabu sana, siku nzuri. Najua Mungu anataka atende jambo katika maisha yetu, na hakika atatenda kwa jina la Yesu. Simon, badilishe microphone kidogo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We give you the worship. We give you the honor. We give you the glory in the name of Jesus. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Nakushukuru. Amen. Aha. Leo mwambie mwenzako tunaenda kujifunza na baadaye tutaomba kwa jina la Yesu. So leo ni siku ya ajabu sana. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametenda mambo ya ajabu kweli. Ametuhifadhi kuwa hai, sio jambo la kawaida, lakini Mungu anatenda mambo makubwa na mambo ya ajabu katika maisha yetu. Uko vile ulivyo kwa sababu ya Mungu. Isingelikuwa ni Mungu, haungelikuwa vile ulivyo. Lakini kwa sababu Mungu amependa, wewe uko vile ulivyo. Na leo nataka tujifunze, alafu tutaomba kwa jina la Yesu. Somo langu siku ya leo, somo langu la siku ya leo linaitwa Kuhani ndani ya nchi ya uovu. Kuhani ndani ya nchi ya uovu, ama priest in the land of evil. Priest in the land of evil. Kuhani ndani ya nchi ya uovu. Nikwambie jambo ambalo haujalijua, ya kwamba kwenye ulimwengu tulikowekwa na Mungu ama Mungu alikotupa ni ulimwengu mzuri kweli, lakini usije ukasahau ya kwamba katika ulimwengu huu kuna maovu mengi sana. Lakini ungeshangaa kwa nini Mungu sasa ya kwamba katika maovu hayo akaniweka. Ungejiuliza kabisa, hapana. Mungu anasema ananipenda, Mungu ananiwazia mema, Mungu anasema ana mipango mizuri, ndio, lakini iweje sasa ya kwamba katika nchi iliyojaa maovu akaniweka? Kwa nini aniweke kwenye nchi imejaa uovu? Si angeondoa maovu? Si angeondoa shetani? Si angeondoa magonjwa? Si angeondoa balaa zote, alafu sasa aniache nikiwa mimi na mambo mazuri? Lakini nataka nikwambia kwamba tupo na tupo kabisa kwenye nchi imejaa maovu, imejaa shetani, imejaa mafrimason, imejaa kifo, imejaa wauaji, imejaa wakora, imejaa viruses na vyote takataka zote, lakini tupo na tutaendelea na tutasonga mbele na hayatatuadhiri kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo sasa, siku nyingine tulisoma andiko ambalo pia nataka tulisome. Nataka tulisome kwa sababu andiko hili nataka lisiki kwenye maisha yako. Nikwambia Mungu anatuita makuhani. Alituchagua, jambo la kwanza tuwe kuhani kwake. Jambo la kwanza ujielewe wewe, apart from kusema kwamba mimi ni Mwangi mtoto wa Mlevi, ni kuhani kwanza. Apart from kusema mimi naitwa Ouma, ujue kwamba ni Ouma ni kuhani katika nchi amewekwa na Bwana. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo wewe sio tu mtu wa kawaida, wewe ni kuhani na Mungu amekuweka katika nchi hii iliyojaa uovu. Sasa twende katika Ufunuo 5:10. Ufunuo 5 na mstari wa 10. Revelation chapter number 5 and verse 10. Tuanzie hapo, niweke msingi alafu usonge mbele. Anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi.
Wamiliki juu ya nchi. Naona Mungu ametufanya wa ufalme na makuhani, alafu anasema pia sio tu hivyo, wanamiliki juu ya nchi. Jambo la kwanza, sisi ni makuhani, na tukiwa makuhani tunaishi kwenye ulimwengu uliojaa maovu, na maandiko yanasema tunamiliki juu ya nchi. Twende katika Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 12. Revelation chapter number 2, number 12 and verse 12. Revelation 12 and verse 12. Natumai umefika hapo. Anasema hivi. Anasema kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Naona, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Mbingu na wanaokaa mbinguni wanashangilia. Biblia inasema ole wa nchi, ole wa nchi, ole wa nchi. Unaona hilo neno, ole wa nchi na bahari, ole wa nchi na bahari. Haya, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sasa mwandishi wa Ufunuo pale tumesoma tano anasema sisi tukiwa makuhani tunamiliki juu ya nchi. Hilo halipingwi ya kwamba tutamiliki kila kitu, tutamiliki kabisa. Lakini kule anaendelea anasema hivi ya kwamba ole, ashangilieni enyi nchi, enyi mbingu nanyi mnaokaa humo. Lakini anasema ole wa nchi, na kule anasema tunamiliki juu ya nchi. Ole wa nchi na bahari. Anasema kwa maana ametupwa kwenu Ibilisi mwenye ghadhabu nyingi, akijua ana wakati mchache. Kwa hivyo jambo la kwanza tunajifunza ya kwamba shetani ameshuka huku kwetu. Ako kwenye nchi, shetani alitupwa, hayuko mbinguni kabisa. Kwa nini mbinguni wanashangilia? Wanashangilia kwa sababu sumbua sumbua aliyekuwa anasumbua sumbua kule ameondoka, ndio wanashangwe, wanasema hainuliwe Bwana wa Bwana. Wanaweza wakaabudu, wanaweza wakawa na muda wa kuinama na kuanguka kwenye kiti cha enzi 24/7. Kwa hivyo kule mbinguni wanashangilia. Lakini kabla ya hiyo, ukisoma mstari wa 7 anasema kulikuwa na vita kule mbinguni, ya kwamba shetani na malaika zake wakapigana na Mikaeli naye na malaika zake. Maandiko yanasema vita vikatwanganwa, vikapigwa, vikapigwa, vikapigwa. Lastly, shetani sasa akatupwa juu ya nchi, akaondolewa kwenye nafasi yake kule mbinguni. Maana maandiko yanasema na mahala pake hapakuonekana tena mbinguni. Mbinguni hakuna makao ama mahala pa shetani, paliondolewa na pakafutwa. Kwa hivyo shetani sasa with full force, with full power, na nguvu zake zote na umalaika wake wote na ushetani wake wote na uovu wake wote, ameshuka nchini, na sisi ndio tunakaa nchini na tunamiliki juu ya nchi, lakini shetani yupo. Sitaki usahau ile kwamba useme ya kwamba ni tambarare, ya kwamba ni raha tupu, ya kwamba hakuna vita, hapana, ya kwamba kula na kunywa au tuna relax, hakuna cha hicho. Maana shetani, maandiko yanasema ya kwamba ametupwa kwenye nchi na kule mbinguni wanashangilia, lakini wanaoomboleza ni waliokaa kwenye nchi na kwenye bahari. Maana maandiko yanasema kwamba ametupwa kwenu yule ibilisi mwenye ghadhabu nyingi. Na mimi nataka nikuamshe akili, nikwambie kwamba usilale tena, kwa sababu kwenye nchi hii tunayokaa, tunayotaka kumiliki, kumetupwa shetani, na maandiko yanasema ana ghadhabu nyingi. Kwa hivyo lazima ukae ukiwa umejisikia, lazima ukae kwa kukesha, lazima ukae ukiwa umeamka, kwa sababu maandiko yanasema Petro akasema ile sura ya First Peter 5:8, akasema kwamba mtu adui yenu shetani anaguruma kama simba. Maandiko yanasema anatafuta moja amrarue. Shetani yupo anazunguka, anazunguka kabisa. Hatujui sasa anazunguka wapi, kwa wapi sasa hivi, lakini yupo anazunguka tu, anatafuta moja ili amrarue. Kwa Hivyo tumeona shetani ametupwa kwenye nchi, na somo langu nimekwambia ya kwamba kuhani ndani ya nchi iliyojaa maovu, ya kwamba utaishije kwenye nchi, ya kwamba utakaaje, ya kwamba ufanyeje ndio ushinde, kwa sababu ukikaa legelege watakushinda, ukikaa legelege watakuchukua msukule, ukikaa legelege watakupalia kansa, ukikaa legelege watakupalia na ukimwi. Maana shetani yupo ameshuka na uovu wake wote na anatenda kazi. Maana maandiko yanasema kwamba anajua ana muda mchache, kwa hivyo ana kazi anafanya, anataka kwamba akusanye kundi fulani ili aweze kulipeleka jehanamu. Na mimi nataka nitangaze kwa jina la Yesu, hakuna yeyote aliyeko mahali hapa atakayekokotwa na shetani na kupelekwa jehanamu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Hakuna yeyote ambaye atakokotwa, hakuna yeyote ambaye atachukuliwa, hakuna yeyote ambaye atapandwa kansa. Ni kweli tunaishi kwenye nchi ambayo imejaa ajali. Kila siku ukiona kwenye nchi ni ajali, kila wakati unaona ni mauaji, kila siku ni vifo vifo, kila siku ni mambo mabaya. Lakini nataka tutangaze ya kwamba despite all those things, we are here, we are here, and we are here in the name of Jesus. Hallelujah. Na tutaishi, tutamiliki na hatutakufa. Tutaishi miaka yetu yote. Waseme kuna Ebola ambao kuna virus imeachiliwa, Ebola atakuja alafu ataniacha kwa jina la Yesu. Waseme kwamba kuna diarrhea, diarrhea ikuje, ije ije ije, alafu iniache kwa jina la Yesu. Haleluya. Itakuja lakini itakuacha. Watasema kuna takataka zote, lakini tutaacha. Waseme ya kwamba kuna ajali, hautakufa na ajali. Ni kweli kuna ajali zinategwa. Ni kweli wanasema ya kwamba kuna black spot everywhere, na mimi najua ya kwamba kuna red spot everywhere, maana damu ya Yesu inasi kwa jina la Yesu. Haleluya. Aha. Tusome katika kitabu cha Yohana sura ya 18, 14, John 14 verse 30. John 14:30. Naomba kila mtu afungue hapo. Yohana sura ya 14 30, alafu tutasoma Yohana 16 11 na Yohana 12 31. Lakini tuanzie na John 14 verse 30. Inasema hivi: mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Hayo ni maneno ya Yesu. Anawaambia wanafunzi wake ya kwamba mimi siongei nanyi maneno mengi kwa sasa. Haleluya. Anawaambia mkuu wa ulimwengu huu, ikiwa na maana ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu wa ulimwengu, ana cheo, ana kazi, ana nafasi fulani. Anasema mkuu wa ulimwengu huu yuaja, lakini hata kama anakuja hana kitu kwangu kwa jina la Yesu. Ni kweli shetani mkuu wa ulimwengu huu yupo, lakini hana kitu kwetu kwa jina la Yesu, maana tunaye Yesu. Yohana sura ya 16:11, 16:11 inasema hivi: kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hapa nataka uelewe jambo la kwanza, anasema yuaja, mkuu wa ulimwengu anakuja, lakini hata kama amekuja Yesu tu anaendelea kuwadhibitisha. Maana ujue wakati huu ndio sasa katika Yohana hii 16 ndio utaingia Yohana 17, anaanza kuwaombea, anaanza kuombea huduma zao, anaanza kuwaombea. Sasa ni 16 anaongea kama mtu ambaye anagawa vitu, lakini anataka kuwatia moyo kabla hajaingia mlimani. Anawaambia kwamba sitaongea nanyi maneno mengi, lakini mkuu wa ulimwengu huu yuaja, lakini hana kitu kwangu. Majeshi majeshi. Alafu anawaambia kwamba ni kweli mkuu wa ulimwengu huu shetani amekwisha hukumiwa, hukumu yake ipo. Twende Yohana 6 16:33. John 16:33 anasema hayo nimekwisha, hayo Yenu mpate kuwa na amani ndani yangu. Anasema ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anaongea na wanafunzi wake sasa 16 imeisha. Sasa anaingia sura ya 11, 17, anaingia kwenye mlimani sasa kwenda kufanya huduma ya maombi kwa ajili ya wanafunzi wake moja moja. Lakini saa 16 anamalizia kwamba haya yote nimekwisha kuambia. Anawaambia kwenye ulimwengu na kwenye dunia, maana yeye anataka aondoke. Anasema ulimwenguni ya kwamba kunazo dhiki, lakini anawaambia wanafunzi wake ya kwamba hata kama mambo hayo yapo, jipeni moyo kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Na mimi nataka nikwambie mpendwa, ya kwamba ni wakati wa kujipa moyo, maana Yesu Kristo amekwisha ushinda ulimwengu, na kama amekwisha ushinda ulimwengu, na wewe uko ndani yako, na Yesu yuko ndani yako, na wewe umeshakwisha kuushinda ulimwengu na mkuu wake kwa jina la Yesu. Tumekwisha kushinda tayari. Kwa hivyo usibabaike. Unajua watu wameingiwa na hofu, na mpaka na Wakristo wengine hawalali, wengine wanasema hapana, ya kwamba kuna mapaka. Unakuta mtu ni Mkristo lakini ana hofu, lakini halali, lakini analala macho, ya kwamba tuachiwe na kanyaga mabati, ya kwamba anarusharusha mchanga. Na mimi nataka niwatangazie, warusharusha mchanga, wakanyakanyaga mabati asubuhi. Wewe kanyaga mabati, ukishakanyaga utaondoka. Majeshi, majeshi. Lakini sasa Wakristo wameingiwa na hofu, wameingiwa na hofu, wana haha, yani wana hofu nyingi, wana matatizo mengi, wengine wana ulcers, wengine wameshikwa na hata taka, wengine wana visukari, magonjwa yameletwa na nini? Wana hofu ya maisha, wana hofu ya kuishi duniani, wana hofu ya kesho. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba ulimwengu ushashindwa, ya kwamba na mkuu wake amekwisha shindwa. Shetani yuko chini ya nyayo zetu kwa jina la Yesu. Na mimi nataka nikwambie, ni kweli shetani yupo, ni kweli mafreemasons wako, ni kweli waganga wa kienyeji wapo, ni kweli takataka zote za shetani na kuzimu yote imehama rohoni, imeingia mwilini. Lakini nataka niwaambie, tutafyatuana nao, tutashindana nao, tutapigana nao kwa jina la Yesu. Maana Yesu ametuweka kama makuhani kwenye ulimwengu uliojaa maovu. Nikwambie, things are not easy as you think. Yaani kupokea na kupata kazi not easy as you think. Lakini nataka tutangaze kwa jina la Yesu, hata kama imekaa hivyo, hata kama ni hivyo, sisi tuna kazi yetu, maana tutashindana nao, lazima wataachia, lazima system hiyo, hata kama haitufevi, lazima tutaijaribu na tutatengeneza yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lazima uishi kwa kujiamini, lazima uishi kwa kujitambua, lazima uishi kwa kujielewa. Usiwe na hofu, usihayae, usishangae shangae. Wewe jua nafasi yako, simama, songa mbele kwa jina la Yesu. Zaburi 11:3 inasema, je, misingi ya wenye haki itakapotikiswa, mwenye haki ataenda wapi? When the foundations of the righteous are being shaken, where will a righteous man go? Yani misingi, sababu tayari imekwisha kutikisa. Misingi ya duniani inatikisika, misingi ya kazi imetikisika, misingi yote imetikisika. Shetani yupo anatikisa misingi, lakini nashukuru Bwana, hata kama misingi imetikiswa, imetikisika, wenye haki wana mahala pa kukimbilia kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema mstari unaofuata ya kwamba Mungu yuko hekaluni mwake. Baada ya kuulizwa kwa mwenye haki atakimbia wapi ama ataenda wapi, maandiko yanasema God ako kwenye hekalu lake. Tunakimbilia huko na tuko hapa siku ya leo. Ndugu yangu, usiogope, usiogope Bwana, usiogope, usijinyonge, usikunywe sumu. Kuna wengine wanasema jamani, hii maisha nitakunywa sumu. Rati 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 ni hapana, sio wanadamu. Wewe umeona na imechorwa mtu wewe? Ni hapana. Sasa imagine sasa umejireduce to that level ya panya. Kama comedy nyingine hapa, ingine tulikuwa tunaona na sasa inaitwa the Rise of the Rats.
The rise of the rats. Ya kwamba sasa watu wameenda kupeleka complaints. Wanasema panya wanatusumbua, hatukuli vitu kwa raha zetu. Ukiacha unga anakula. Sasa yule mtu anaowaendea ni mganga wa kienyeji, anamwambia nao, ili muweze kuongea, first of all we must reduce you to the level of rats. Ndio at least ukienda kule uwe kama panya, unakuwa reduced to the level ya panya. Alafu anakuwa reduced to the level ya panya, alafu sasa wanaenda kukutana na mapanya. Alafu sasa wanaongea, alafu panya nao wanatoa ajenda yao, wanasema ya kwamba ni kweli mkiona tunasumbua hivyo na sisi tumetusumbua sana. Ya kwamba jambo la kwanza mtuondolee dawa ya rat, hizo ziondoe, viwanda mfunge. Unanielewa eh? Alafu Indocid ile inakausha panya na hiyo muondoe, maana tunakauka vibaya sana. Umeelewa eh? Alafu mitego ya panya factory ziwe banned, isitengenezwe. Then wanaombi wengine wanasema ya kwamba muonge vitu ziongezwe. Yaani kama ni unga, unga huo unanunua nyingi kwako ndio wewe anakula. Request. Sasa wewe tunataka ukunywe rat. Eti maisha ya kushinda. Maisha ya shindi mtu hapa. Ya kwamba unajua kwamba mimi nimefika mwisho. Umefika mwisho wapi sasa? Hapo ulipo ndio mwisho. Yaani una mashida wewe. Nimefika mwisho, mchungaji nimefika mwisho. Hakuna hapa cha kufika mwisho. Ukifika mwisho tunakuwekea booster. Tunakuboost. Maana tunajua bado hujafika. Yako unajua mimi nimechoka, jamani nimemsubiri Bwana, umemsubiri Bwana kwa sababu ulikimbia ukamwacha na unamsubiri yuko nyuma. Wewe ukujua kutembea naye. Kutembea naye umsubiri. Haleluya. Kwa hivyo usichoke. Tuko kwenye ulimwengu uliojaa maasi, uliojaa maovu, lakini kwenye ulimwengu huu tunashinda. Kama Mungu alisema kwamba wakawafanya wengine wakawafanya kuwa makuhani na wanamiliki juu ya nchi. Tunamiliki juu ya nchi, ni kweli, vitu iko bei. Ni kweli wanasema ya kwamba ukitaka nyumba Nairobi sasa ni mamilioni mamilioni, lakini nataka nikwambie kwamba yaende mamilioni, yaende mabilioni, tutamiliki kwa jina la Yesu. Wapende wasipende, maana tumeshajua ya kwamba Kristo ametuweka kwenye ulimwengu uliojaa maasi, uliojaa maovu, lakini ametuweka maana anajua kwamba tutashinda, maana anajua kwamba tutaendelea, maana anajua kwamba watoto watasoma, waongeze school fees, wasiongeze, tutasomesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana tumejua ya kwamba Kristo amesema wanamiliki juu ya nchi kwa jina la Yesu. Mbinguni ni uhai wa milele, ni uzima wa milele. Acha mambo yako hiyo. Sasa unajua Mungu wa maskini. Mungu wetu si maskini. Kuna mwimbaji mmoja na alitoka kwenye uimbaji. Alikuwa ameimba wimbo inaitwa Mungu wa maskini. Ngai wa Mungu, Mungu wa maskini. Alafu sasa ile wimbo ukiukuta ukiwatukuta Wakikuyu unasema kwamba kwa kweli wanaupenda ule wimbo, unausa moyo. Unausa moyo. Unakuwa maskini hata kama ulikuwa tajiri. Mungu wa maskini, Mungu wako na mreduce that level. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Sasa niende nisonge mbele, maana kuna vitu nataka nielezee. Sasa ukisoma kitabu cha Mathayo 10:16 na Luka 10 mstari wa 3, Yesu Kristo anaongea na wanafunzi wake. Anataka kuachilia waende wakafanye kazi yake. Anataka kuachilia waende wakaihubiri Injili. Anataka kuachilia waende wakaifanyie ukamiliki. Akawaambia kwamba nawatuma kama kondoo kwenye simba mwitu, kwa simba mwitu. Yaani ya kwamba kwenye ulimwengu ninaowatuma, ya kwamba mimi nawatuma kama kondoo, lakini mtakapokwenda huko, ya kwamba mjue ya kwamba kuna simba mwitu, kuna masimba huko, kuna masimba wachawi, kuna masimba waganga, kuna masimba magonjwa, majeshi, majeshi. Yesu anasema nawatuma huko, lakini hata kama nawatuma kama kondoo ndani ya simba mwitu. Sasa utafanyaje?
Tuko wataalamu. Unaona hapo wataalamu? Hapo wataalamu kuna masimba mwitu huko. Wako wengi, lakini tunauaga moja moja. Wengine wachawi wanahama moja moja. Vibango mabango yao lazima wataondoa. Yesu anasema na watuma. Ni maneno ya Yesu kabisa. Sio maneno ya Petro. Sio maneno ya Yohana. Ni Yesu Kristo Mungu. Anaambia kwamba mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Ulimwengu una mbwa mwitu hapa, lakini tumetuma kama kondoo. Yesu anajua ya kwamba wako kule, si ati kwa sababu tu kondoo watatutafuna, aliwi mtu hapa. Ya kwamba tumetuma kwenye ulimwengu sisi kama kondoo, lakini nataka nitangaze ya kwamba hata kama tumetumwa kwa namna hivyo, lazima tutashinda kwa jina la Yesu. Maana huyu kondoo aliyetumwa alituma ya kwamba simba wa Yuda alikuwa ndani ya kondoo. Haleluya! Kumbe tunagundua kwamba Yesu ni simba wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda. Sasa huyu Yesu ametutuma kama nani? Kama kondoo, akijua kwamba hawa kondoo ya kwamba mimi simba niko ndani yao. Sasa angalia vita vya simba na mbwa mwitu. Lakini Yesu anajua hapo. Lakini wewe hujajua. Unajua wewe sasa ndio unajua wewe ni kondoo tu. Sasa unajua mimi ni kondoo wa Bwana Yesu. Lakini unajua kondoo huyu simba wa yule Yuda. Haleluya! Ndio uko mpole unasema hapana, ya kwamba unajua hata ukifa tu mbora mbinguni. Bora mbinguni, wapi pameandikwa bora mbinguni hapa? Ni uishi hapa. Uishi hapa umiliki. Uwe au acha legacy. Kwamba unajua miaka ile kuliishi mtu mmoja alikuwa anaitwa Devi. Devi huyu aliandika vitabu 200. So unakufa hata historia ile nne. Najua ni kama ile ilikuwa inaitwa nini? Simon Makonde. Kwa mtu ambaye tulikuwa tunamsoma zamani zile kwa kitabu kingine. Ilikuwa inaitwa One Week of Simon Makonde. Na wangapi walisoma kitabu? Angalau sisi wa zamani angalau. So wanasema Simon Makonde was born on a Monday. Monday. Alafu Simon Makonde, yeye ndio kuzaliwa. Simon Makonde on Tuesday akaenda shule. On Wednesday akaoa. Thursday amepata watoto. Friday amekuwa mgonjwa. Saturday amekufa. Sunday amezikwa. Inaitwa One Week of Simon Makonde. Halafu sasa wewe unataka utakufa na utajiri. Fanya jambo Bwana. Fanya jambo Bwana. Kasirika ufanye jambo. Kasirika. Kasirika ufanye jambo. Mwambie Mungu hapana. Na mimi ni mtu Bwana. Mimi hukuleta kwenye ulimwengu hivyo. Hukunileta. Sasa imagine hata ukifika mbinguni, hata hakuna mtu ulihubiria Mungu akaokoka. Angalau umemkuta kule anasema mimi nilihubiriwa na Penina. Hakuna. Wewe kaa tu. Alafu tukienda kule tukivikwa taji. Unajua kuna za wengine zitang'aa. Yaani zingine zinang'aa sana meremeta. Wengine wanatoka kuna mtu wetu kofia tu anatoa jamaa. Kataweka tu akana chochote akana marembo. Kwa sababu kuna kazi ulifanya. Wao unauliza aka kangu, unamwambia ndio hiyo. Hamwezi kunibadilishia, hapana. Kila mtu analipwa sawa sawa na kazi. Si nilifanya kazi gani? Si niuza nyanya. Oh, we. Majeshi, majeshi. Haya. Kwa hivyo sasa Yesu anasema nawatuma kwenye ulimwengu, nawatuma kwenye nchi. Nchi hiyo nawatuma nyinyi kama kondoo, lakini mtakutana na mbwa mwitu. Mtakutana na mbwa mwitu wanakula, wanang'ata, wanaua. Ni mbwa mwitu. Mimi nishaiona, unajua mbwa mwitu. Mbwa mwitu sio mbwa wa kawaida. Mbwa mwitu tukiwa twingi tunauana mpaka buffalo. Vitu baya. Alafu sasa tatizo la mbwa mwitu ni tatizo ile ile ya fisi, ya kwamba huwa hawaui. Unajua kama chui ya kwamba akikamata mnyama kwanza anaua ndio akule. Lakini mbwa mwitu na fisi Maovu. Ulimwengu umejaa maovu, ulimwengu wa uovu, ulimwengu wa shida, lakini tunaishi huko na tutapatwa na shida zao. Ulimwengu wa magonjwa, tutaishi huku huku na magonjwa yatatupata. Ulimwengu uliojaa maajali, lakini tutaishi huku huku na hakuna mtu atakayeuawa, atakayekufa kwa ajali. Wewe utazeeka, uzeeke, uzeeke mpaka siku yako ya kufa, ndio unamwambia Bwana, mwachilie mtumishi wako aende kwa amani. Sio unakufa sasa. Mtu anaweza kusema Sunday at Sunday demise. Hapana cha sudden hapa. Sudden demise off. Hakuna, ni uzeeke. Uzeeke na wakati umezeeka una 120, meno yote matatu ipo. Macho unaona kama sima. Masikio unasikia. Wewe hivi unaenda hivi unaambia niko. Wakileta nyama hata wanataka kukutishia, eti wamesema ya kwamba Christmas ni nyama, wanajua eti wazee hawatakula. Unawaambia nipo, leta hizo vitu tutafute. Haleluya! Lakini sasa una shida, wewe hujaelewa. Unataka unasema umechoka, usichoke mpendwa. Kazi ndio imeanza. Mwambie mwenzako ndio tumeanza. Hata unachoka, tumeanza, hatujamaliza hata siku mbili. Umechoka, usichoke bwana. Tuna safari ndefu ya kwenda kwa jina la Yesu. Aha. Kwa hivyo ulimwengu kuna dhiki. Kuna dhiki ulimwengu tunayo dhiki, lakini jipeni moyo ya kwamba nimeushinda ulimwengu. Sasa nataka sasa niongee kama pointi 5. Aha. Nigusie pointi 5. Nitagusia mambo matano. Kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu huu uliojaa uovu. Sasa tufanyeje ili tuweze kushinda? Ili tusiwe kama hao, ili tusiwe kama wao. Unajua baba, ujumbe mmoja alihubiri anasema sisi sio kama wao. Si ndio? Lakini ukiwa hauko makini utakuwa kama wale. Wanakufa kwa sukari, sukari itakuua bwana. Wanakufa kwa ukimwi, utakufa kwa ukimwi. Wewe ukilegalega na ukae kama wale. Sema mimi sio kama wale. Haleluya. So, na hii kipengele cha pili kinasema mambo ya kufanya ili kushinda. Mambo ya kufanya ili kushinda kwenye ulimwengu uliojaa uovu. Sasa hapa twende taratibu. Jambo la kwanza, najua kwamba hakuna mtu ana tatizo la Kiingereza hapa, sote ni wasomi. Nitaelezea tu Kiingereza na Kiswahili sababu nimeandika pointi kwa Kiingereza, nichanganya na Kiswahili. One, point number 1, ili kushinda kwenye ulimwengu uliojaa maovu, abide in the promises of God, which is the word of God. Dumu katika ahadi. Yaani siamini, usiangalie ahadi za Mungu ambazo hizo ahadi zake ndio neno lake. Sasa majeshi majeshi, na hiyo ndio imetuweka kabisa. Si eti ya kwamba mishale haitupwi, si eti ya kwamba hawatumi mashetani, si eti ya kwamba hawatumi majini, si eti ya kwamba hawatumi mishale. Wanaituma mishale, lakini na sisi tumesimama na ahadi za Bwana. Si eti ya kwamba kwenye ulimwengu hawatumi mauti ili ufe, wanatuma, lakini sisi tuna abide in the word of God. Nikwambie mpendwa, kwenye ulimwengu huu ukiwa haujui ahadi za Mungu kwenye maisha yako, utakuwa kama wao. Utakuwa unasema ya kwamba kweli kuna outbreak, majeshi majeshi, lakini abide in the promises of God. Mungu alichokisema simamia hicho. Kama maandiko yanasema kwamba naye Mungu akasema miaka ya wanadamu ni 120, weka hapo. Hata wakija na doktrini zao wanasema kwamba unajua ya kwamba kuna research imefanyika ya kwamba miaka 70 ndio watu wanaishi. Nawaambia koma hiyo popo kwa jina la Yesu na research zenu, lakini research zimekuharibu. Umeharibiwa na research. Unajua kuna research wanasema hivi ya kwamba nowadays ni 70, 68, 70 ndio watu wanakufa. Hiyo ni research walioifanya. Wakome na research zao. Lakini wewe unaiamini, hauiamini neno la Bwana wewe. Hauamini kile Mungu anachokisema. Ndio una matatizo kwenye ulimwengu, ndio unataka kujua. Maana unasema hii haikumbe kumbe nitakufa tu. Wacha nikwambie, wewe simamia neno la Bwana. Kama nimesema twende hivi, tunakwenda hivi. Kama nimesema kwamba tunaishi, tunaishi.
Utashinda kwa jina la Yesu. Lakini usipoliamini Bwana utaishi kama wao. You know the difference between them and us? It is the word of God. Five, I'm telling you, heaven and earth, all of them, kuna siku moja zitaperish, zitaondoka. But the Bible says, neno la Bwana litaishi milele kwa jina la Yesu. Hilo lina umilele, basi na mimi nikae kwalo, maana nitapata umilele huo. Haleluya. Neno la Mungu ni la kweli, ni la kweli. Kuna ushuhuda mmoja nimeweka kwenye kitabu nimekiandika. Kuna ushuhuda wangu 2017 ya kwamba mimi nilipata ugonjwa mbaya mpaka watu wakawa wanaota ndoto. My fellow students wanasema ya kwamba tumeona ndoto, na wajamaa wale walikuwa wanaomba, mtu anaomba masaa 4 kila siku, akiota ndoto ufikirie mara mbili. Wewe fikiria mara mbili. Amesema kwamba nimeota, na sio moja, wanahadithiana kama wakati wa Gideon. Wanaume wanahadithiana, wanasema ya kwamba nimeota kuna mkate bwana. Huu mkate umetoka, umekuja, umepiga nyumba, mkate, mkate, mkate. Alafu anatafsiri anasema hii ndoto lazima awe Gideon. Haleluya. Sio nasikia watu wakipiga sasa hiyo sioni vizuri. Yaani nimekaa hiyo hata siwasikilizi vizuri. Wanasema I see tumeota. AP tumeota kwamba amekufa. Alafu sasa hiyo niko mgonjwa kweli. Mpaka anasema jamani, hapa namna gani? Mwingine anasema ai, lini leo? Na mimi leo nimeota kabisa, nimeota amekufa. Mimi sikuwa naongea, nilikuwa nasimamia andiko moja. The book of Psalms 118 verse 17. That was my word. Sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana katika nchi ya walio hai. Alafu andiko lingine Isaiah 65:20 inasema na mtu muovu, a wicked man, a wicked man kuishi miaka 100 ni laana. Wicked. Naambia I'm not wicked. Sio kwa hiyo sasa mimi zaidi ya 100. Hallelujah. I was abiding in the promises of God. Sitakufa. Ni kweli ulimwengu unataka uniueue ili nisihubiri injili, ili nisiwe na mega church, ili nisiandike vitabu, ili nisiimbe nyimbo. Ulimwengu umechachamaa. Unasema tunakaondoa, tunakaondoa. Nako kamechachamaa. Siondoki, siondoki, siondoki kwa jina la Yesu. Hallelujah. Nalisimamia neno. Wewe unasimamia nini? Unasimamia research au nini? Hallelujah. Mimi sijui. Labda unasimamia research. Ya kwamba research, unajua kuna watu wanapenda research, research as a scientist, research. Wanasema asisimamii hizo, mimi nasimamia neno la Bwana. Namba 2, haleluya. Namba 2, separate yourself. Sasa in separate yourself, nataka niongee na vitu viwili. Niongee point mbili, A and B. Separate yourself ya kwanza. Kwenye ulimwengu kuna wakala, mawakala na wengine they are your friends. Mimi nikwambie, angalia watu wengi wame backslide. Watu wengi waliorudi nyuma kwenye dunia na ulimwengu walirudishwa na watu wao wa karibu hapo hapo, marafiki zao, mnaitana swaiba, ndio walikurudisha nyuma mpaka ukaacha wokovu. So if you want in this world to overcome, kwenye ulimwengu, kwa sababu ulimwengu unakutumia watu, lazima kwanza unawapimia watu mara mbili mbili. We ni wa wapi? Wa juu wa chini. Lazima kwanza anachunguliwa ni wa juu wa chini. Ukiona ni wa chini, you separate yourself. Unajua, nikamwambia mtu mwingine, nilikuwa naongea na vijana, nikamwambia kwamba mimi huwezi kunipata ati ya kwamba sina kazi, nimeenda kutembelea fulani every day. Unajua kuna watu ya kwamba ukiuliza fulani ya wapi, ameenda kutembelea nani, rafiki yake. Siku zote mimi na maeneo matatu unanipatana siku zote, na tangu nijue nilijifundisha hivyo. One, ukinikosa nyumbani utanipata kanisani. Yaani ukinikosa nyumbani utanipata kanisani. Ukinikosa kanisani, nimeenda kwenye shughuli za maisha za kwangu ambazo zinanifaidi. Nimemaliza kazi.
Ndio.
Kazini, nyumbani, kanisani. Kwa hivyo sasa mimi unitafuti sana. Kuna mtu ambao ameenda kwa Mremi ama kwa Wakeo ama kwa Maina. Yeah. Ama kwa Musio. Ni kwa mbona unapiga simu? Hayuko huko, ametoka huko saa hii. Ama saa hii ametoka. Yaani uko na mambo mengi. Because you don't want to separate. Unataka kuhifadhi wale marafiki ambao hawakupeleki Marafiki zangu ni wachache ambao huwa wananifaidi, wana faida kwangu. Na nikiona rafiki tu, kuna mwingine nimemtema juzi. Mpaka sasa juzi alikuwa ananiambia hivi, mbona siku hizi hatuongeleshani. Sasa naongea na mbwa mwitu na mimi. Siongei bwana. Hapo anakuweka kwenye blacklist. Haleluya. Kweli. Mimi nilikuta rafiki, lakini sasa una wengi hawakusaidii. Hawa wanakunyonya. Ukikaa na wao wananyoa tu. Ukitoka hapo unaenda kutubu. Baba Jehova, natubu kwa sababu tuliongea. Alafu kesho utajikuta naye. So kila siku unatubu. You don't want to separate yourself. Lakini you to go far. Lazima ujiondoe, ujitenge na wao. Haleluya. Maandiko yanasema ajitafutiaye marafiki wengi ajitafutia matatizo. Maandiko. The more you have a lot of friends, wengi chungu nzima. Rafiki ni yule ambaye ana msaada kwako, ndiye rafiki. Kwa nini Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba hata siwaite sasa nawaita friends? Kwa sababu alijua kwamba tunasaidiana in life. They are friends in life, hausaidiana wao. Acha niende haraka. Hiyo ni jambo la kwanza. And another thing, separate yourself now and have time to seek the face of God. Unajua tumefika, unajua kushinda ujana bwana. Yaani kushinda ujana nikwambie, yaani kushinda tangu tuokoke 2001 mpaka sasa hivi eti tupo tunadunda. I say it is not easy. You know what? Kwa mara nyingi tumekuwa na kujitenga kwingi, tunaenda maombi, maombi siku 7, maombi siku 3, maombi siku 2, maombi, maombi. Kuna wakati kabisa simu zinakuwa off, ako wapi? Ako mlimani anaomba. Lakini wewe uko available 24/7. Kuna mwingine mpaka saa 8 anakutumia message. How are you? How I am? Saa 8. Because of what? How are you? Mwache nini nimelala? Mwingine unasema huyu labda atawaambia. Haya nilikuwa nataka kuuliza umelala. Ndio nini? Una kabisa wakati mwingine tenga, wakati mwingine wapata nafasi ya kujitenga. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Sasa kwa sababu ya muda utasoma in the book of 2 Corinthians 6:17 up to 20 huko. Anasema tokeni kati yao mkatengwe nao, wala hata kitu chao msiguse. Haleluya. Mungu anakuuliza ya kwamba kuna uhusiano gani kati ya mama na Mungu? Kuna uhusiano gani kati ya vitu hivyo vitu viwili? Anasema jitenge. Lazima tujitenge. Na ndio unaona ya kwamba sisi sio kama wale. Ukitaka kuwa wa pekee lazima ujitenge nao kwa jina la Yesu. Number 3, learn to hear God through rhema. Jifunze kumsikia Mungu kwenye ulimwengu uliojaa maovu. I say, usipojua namna ya kuisikia sauti ya Mungu utaingia kubaya. I'm telling you the truth. In this world iliyojaa maovu, usipojua namna ya kumsikia Mungu through rhema words ama rhema word, vile anaongea kabisa, utapotea. Kwa sababu the shida yetu, we don't follow God's instruction. Lakini kwenye ulimwengu huu unahitaji kumsikia Mungu anasemaje, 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 anasemaje. Kwenye ulimwengu huu kuna waviziaji, mwingine ametega pale, lazima umsikie Mungu anasemaje. Usipite njia, pita hivi kabisa. Nilikuwa nasoma, mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda wakati Monroe, yule mhubiri alikuwa Monroe alifariki, na kwa ndege kuna mtu mmoja ambaye walikuwa waende naye. Kuna mtu mmoja ambaye ni assistant wake ambaye ndiye huwa alikuwa ana organize mikutano yote ya Monroe akienda Kenya inakuwa organized na yeye, ya kwamba walikuwa waondoke na yeye saa hiyo. Lakini sasa ya kwamba akawa amesikiliza Mungu hakumuelezea kwamba ni ndege itaanguka, akamwambia my son, usiende leo.
Una imagine? Yaani kabisa alisikia sauti ikimwambia, my son, usiende leo. So kwa hivyo sasa akaenda akamwambia daddy, nimesikia Mungu ananiambia hivi ya kwamba nisiende leo. Naye Mungu angemwambia hapana, kwa sababu now they know that God speaks. Kwa hivyo akamwambia, it's okay my son, let me niende na familia yangu, then wewe kesho ndio. Amini usiamini. Ile ndege ilienda, wakati inaenda kurani pale, ikagonga sijui chuma, ikabali yote, wakafariki wote waliokuwa. Umenielewa eh? Lakini kuna mtu ambaye he learned how to hear the voice of God. Akaokolewa kabisa. Nisoma ya kwamba ushuhuda mwingine ya kwamba kuna mtu mmoja, kuna gari ilipata ajali. Anasema ya kwamba yeye alikuwa kwenye stage. Amengojea gari kabisa. Amengojea gari, amengojea gari. Alafu sasa gari likija, lingine halina watu. Mungu anamwambia hapana, achana hilo. Achana hilo. Achana hilo. Sasa kuna gari moja sasa ilipokuja kwa Mungu akawa haongei. Mungu yaani anangojea Mungu aongee. Mungu hakuongea. Akasema sababu Mungu hajaongea, sababu amekuwa akiniongeleshea isipande na isipande. Na kwa hivyo sasa ile gari akawa ameingia kwanza, akakaa kidogo, gari ikakaa stage, alafu akatoka. Kwa hivyo sasa gari ile alijua na akalisoma vizuri. Vizuri kabisa. Vizuri kabisa. So kwa hivyo sasa alijua. Sasa anasema kwamba akakaa stage sana. Alafu sasa baadaye gari likaja. Mungu akamwambia, my son, hii ndio gari nataka uende nayo. Ukienda hili you are safe. Kwa hivyo sasa yeye akaingia kwenye gari. Sasa kwenye kitabu chake kwenye kale kale wanasoma, anasema ya kwamba walipoenda walikuta lile gari limeanguka, watu wakitolewa wakiwa wamekatakata vibaya mno. Kile ile sauti ilimwambia, my son, umekuwa kwenye hii tatizo, it is only umejua kunisikiliza. Umekuwa kwenye tatizo hili, lakini uzuri wako umejua namna ya kunisikiliza nikiongea. We have to work in that area. Lazima tu. Unajua maandiko yanasema hivi, kama mtu wa kwenu amekosa hekima na muombe Mungu. Kuna vitu naomba Mungu, naomba Mungu, nataka nijue namna ya kusikiliza, nipe Mungu, nataka nikusikie, ili unamsikia Mungu. Kuna watu wanaingia kwenye matatizo na shida. Shida ni kwamba hawajui namna ya kumsikiliza Mungu. Ulimwengu una mitego kila mahali. Una mitego everywhere. Una waviziaji everywhere. Una vituko za kila aina everywhere. So if you don't learn to hear the voice of God, utapata matatizo. Manishi. Kwa hivyo sasa, learn to hear the voice of God. Ezekiel 2:2, Mungu anaongea. Yaani wakati aliponena nami, roho ile ile yake ikaniingia. Ukimsikiliza Mungu na kujifunza kusikia Mungu kabisa, unakuwa kama yeye, kwa sababu sasa mnaanza kuambatana, mnaanza kwenda naye. Niende haraka haraka, maana nataka tuombe sasa. Jambo la tatu, la nne, be a man or woman of prayer and fastings. Nimeweka fastings, mifungo, sio fasting, fastings, fastings mingi. Uwe mwanamke au mwanaume wa maombi na kufunga kabisa. Usilegalee kwenye maombi. Sisi sio kama wale, sisi hatuna cha nini, eti maombi ya dakika 2 unamaliza. Anza kula chakula utakufa. Mpaka safari, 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 umetegewa ajali hapo. Unaingia kwenye gari, unataka kuondoka. Wewe, una shida. Haya, John 14:12. Jambo lingine ni kuhusu haraka haraka. Learn how to wage spiritual warfare. Kwenye ulimwengu uliojaa maovu, lazima ujifunze kupigana vita vya kiroho. Ukiwa una hiyo, ulimwengu hauwezi bwana. Uko wewe kama kuhani, uko kwenye ulimwengu uliojaa maovu. If you want to overcome, lazima ujifunze namna ya kupigana vita vya kiroho. Ephesians 6 from verse 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Umeona sasa?
Shinda hataki kufyeka. Najua nikifyeka sana ndio wananikaba. Yaani sipoomba, nikiomba tu ile mambo ya kawaida nikilala hawanigusi. Lakini siku ile nimepiga, nimefyeka, nimevunja, nimepigana, ndio wanakujaga, wananikalia. Kwa hiyo sasa nimeona ya kwamba niachane hiyo maombi. Hiyo uache, acha. Haya. Okay, another thing. Be full of God. Psalms 42, 1 and 2. Another thing, be anointed. Na wakati tunaongea kuhusu be anointed, ujazwe na Roho Mtakatifu. Luke 14:18. The Spirit of God is upon me and he has anointed me. Aha. Be instructable. Majeshi, majeshi. Ngoja tufikishe hapo kwa sababu nataka tuombe. Majeshi, majeshi. Nataka tusimame sasa. Naomba sasa kila mtu asimame, alafu ushike sadaka yako tumtolee Mungu kwanza. Shika sadaka yako tumtolee Mungu. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako, nataka niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, naiombea hiyo sadaka kwa jina la Yesu. Asante Bwana, naibariki sadaka hii kwa jina la Yesu. Mungu, sadaka ya leo naiungamanisha na ujumbe wa leo katika jina la Yesu. Wabariki watu hawa wanapokutolea, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini. Amen. Amen. Sasa tumtolee Mungu wakati huo, platform watupatie wimbo kwa jina la Yesu. Microphone ndio hii.
Unastahili kuabudiwa wewe, Mungu Baba. Unastahili kuabudiwa wewe, Mungu Baba. Unastahili kupewa sifa wewe, Mungu Baba. Unastahili kuabudiwa wewe, Mungu Baba. Unastahili kuabudiwa wewe, Mungu Baba. Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba. Wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba. Wewe Yesu ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba. Yesu unastahili kuinuliwa wewe, ni Mungu Baba. Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba. Yesu unastahili kuinuliwa wewe, ni Mungu Baba. Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba. Wewe Yesu ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba, wewe
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Baba wa milele, kwa jina la Yesu, jioni ya leo umeniweka kwenye ulimwengu uliojaa maovu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lakini imeandikwa ya kwamba kwenye ulimwengu ninamiliki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jioni ya leo natangaza kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza ushindi kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, maana Mungu Baba aliniweka kwenye ulimwengu huu nimiliki, niwe vizuri, nioe na niolewe, nikule vizuri.
Ninatangaza wale wote waliotumwa ili waniarue, waliotumwa ili waniue, ili wanizuie, kuanzia sasa, kuanzia sasa, mawakala wote wa kishetani, mawakala wachawi, mawakala waganga waliokaa wanizuie, waniondoe kwenye ulimwengu huu, ninawafyeka, nawafyeka, nawafyeka, nawafyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninawaondoa kwenye njia zangu kwa jina la Yesu, na ninatangaza chochote ambacho Mungu ameniahidi lazima nimiliki, lazima nikipate kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa nenda mbele za Bwana sasa, anza kufanya vita nao wale wazuiao waliotumwa ya kwamba wakuzuie kwenye ulimwengu huu ili usimiliki, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya kondoo, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa natangaza wale wote waliotumwa kwenye ulimwengu huu wanizuie, kuanzia sasa nafanya vita nao na washughulikia leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo ya rabo shakapa, rabo shakapa. Najua ya kwamba Bwana umeniweka kwenye ulimwengu huu uliojaa maovu, lakini natangaza hata kama umejaa maovu, wewe Mungu unajua ya kwamba nitashinda. Yesu akamwambia wanafunzi wake ya kwamba ulimwenguni kunazo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana nimeushinda ulimwengu. Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, oh, Yesu Kristo ameushinda ulimwengu, aliushinda ulimwengu, na ninatangaza waliokaa wanizuie, waliokaa wanipinge, waliokaa waniondoe kwenye ulimwengu huu, ninatangaza hawataniweza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu hawataniweza, hawatanishinda kwa jina la Yesu. Ninawaondoa kwenye njia zangu, kwenye watoto wangu, kwenye maisha yangu, ninawaondoa, ninawaondoa kwa jina la Yesu. Maana natangaza mimi sio kama wale, mimi ni wa pekee, mimi ni mwingine. Yesu ameniweka, nitaishi kwa amani, nitakula vizuri na nitakunywa vizuri, lazima nivae vizuri, lazima nikae vizuri, lazima niendeshe gari, lazima niwe na nyumba yangu, niwe na makampuni yangu kwenye ulimwengu huu ambao wanasema ya kwamba haumilikiwi, nami natangaza ya kwamba namiliki kwa jina la Yesu. Yanda la babo shakapa hii rabo shakapa. Sema kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba unisaidie kuziamini ahadi zako ulizosema, ulizoniahidi kwa jina la Yesu. Wakati mwingi nimewasikiliza watu nikakosa kukusikiliza, lakini kuanzia leo nimeamua na nimekata kauli kukusikiliza wewe, kukuamini wewe, kuziamini ahadi zako kwa jina la Yesu. Ninaamini chochote ya kwamba ulichokisema kwangu ni kweli na amina kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, ninaomba kuanzia leo, nimekuwa ignorant sana kwa miaka mingi, nimekuwa ignorant, nimekuwa sisikii sauti yako, lakini Bwana, siku ya leo nimejua umuhimu wa kusikia, wa kukusikiliza, wa kukusikia. Naomba leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unisaidie kusikia unenapo, uongeapo, kwa jina la Yesu. Unisaidie kukuelewa usemapo na mimi, uongeapo na mimi, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa najiseparate, najitenganisha na marafiki wote ambao hawana faida kwangu kwa jina la Yesu. Ninatangaza mtu yeyote ambaye ni wakala wa shetani aliyetumwa kwangu, anayejifanya rafiki, kuanzia sasa ninamuondoa.
Wasikuwepo tena kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na kuomba Mungu, na kuomba Mungu uniamshe kwenye eneo la maombi, kwenye eneo la kufunga, niamshe Bwana kwenye eneo la kuomba. Ninaamka, ninaamka, ninaamka kwa jina la Yesu. Maisha yangu ya maombi Bwana niamshe tena, niamshe tena. Nimelazwa ya kutosha, wamenilaza ya kutosha, kwa sababu hawataki niombe, maana wanajua nikiomba sana nitawashinda, wakanilaza. Kuanzia sasa, sema kuanzia sasa ninaamka, ninaamka, ninaamka. Watafute vichaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo na kuhitaji moyoni mwangu zaidi, nahitaji nikujue kwa jina la Yesu, nijue nguvu zako, niujue wema wako kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo nitashinda, nitakaa vizuri, nitakula vizuri, nitaoa na kuolewa, nitasomesha watoto, nitanunua nyumba na gari, nitakuwa na mega church kwenye ulimwengu huu huu uliojaa maovu. Maana maandiko yanasema wanamiliki juu ya nchi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Amen, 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 amen. So kwa hivyo ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Jitie nguvu, jitie moyo, usihangaike, usichoke, ni mapema, tuna kazi. Kule tunakoenda ndio kuzuri. Kule tunakoenda kuna mambo mazuri. Kuna pesa kule tunakoenda, kuna nyumba, kuna utajiri kule tunakoenda, kuna ndoa, kuna vitu vyote vizuri unavyohitaji kwa jina la Yesu. So kwa hivyo sasa, amen, amen, amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo naomba kuanzia sasa, naombea wale wanaotutazama online katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu awabariki katika jina la Yesu. Naomba Mungu, wengine najua kwamba wanaishi, lakini dunia ile wanaishi ama nchi ile wanazoishi, najua kwamba wengine ni nchi ambazo zimejaa matatizo, ni nchi ambazo zina uovu mwingi, lakini Bwana nawatangazia na nawatabiria ya kwamba huko huko watamiliki, watakaa vizuri, watainuliwa na kubarikiwa kwa jina la Yesu. Huko huko watatajirika, watakuwa watu wakuu, watu watakuwa watu wakuu huko huko, kama Yusufu vile alifanyika prime minister, na wao pia Bwana natangaza watamiliki nafasi za juu katika jina la Yesu. Ninawabariki watu wote katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umebarikiwa, na ni katika jina la Yesu Kristo.